Msikilizaji, ujambo pote pale ulipo, imani yangu kubwa ni kwamba umzima wa afya. Ninayo furaha ya kukutana nawe mara tena katika makala yako pendelevu, Maoni Yako. Haya huandaliwa nalo shirika La Benevolencija kila juma kwa kuyazungumzia amani na maridhiano na utatuaji wa mizozo kati ya makabila yaishio ndani ya ukanda wa maziwa makuu, haswa magharibi mwa Rwanda na Burundi na mashariki mwa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Maoni Yako wiki hii itakuzungumzia mada isemayo namna gani vijana wahami na wakimbizi wanaweza kuepukana na hali ya kuwazia wengine kwa visingizio vibaya katika maeneo yao.
Katika mchezo wetu wa kuigiza Wakumbuka Kesho, tunatoka kusikiliza hadithi iliyopatikana huko Bugo Kusini kati ya Tabu na mtoto wake Chuma. Tabu alifurahia sana wakati ambapo mwanaye alipochukua uamuzi wa kuoa, ila furaha ikageuka huzuni mkubwa wakati aliposikia atakayemwoa ni mtoni mgeni, mkimbizi aliyekuwa katika mji wa Bugo na kurudi mara moja pa Irusangi. Mwishowe Tabu hakukubaliana na wazo la kijana wake na kutaka Chuma kusambaratisha ama kugeuza mawazo hayo ya mwanaye.
Tunaenda kuona katika hadisi hiyo iliyopita hapo mambo ya kusingiziana na kuwaziana vibaya yanayotawala sana watu tangu wakimbizi na wahamiaji wafike. Hali hii inaonekana katika kona mbalimbali za mkoa wa Kivu Kusini na Kaskazini, mashariki mwa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Wavulana wengi wanaonekana kuwa wabaya na watu wengine kwa kosa tu la kupendana kimapenzi na wageni. Mara nyingi mahusiano hayo haukubaliwi kutokana na mila na desturi mbaya za kikabila, bila kuangalia madhara yanayotokea vijana wapendanao wanaolazimishwa kuachana. Vijana hawa pia wanasingiziwa mambo mengi inayowapelekea hata kutopata kazi. Kwa kulizungumzia hili, Maoni Yako leo inapokea humu studioni mwenyekiti wa vijana wakimbizi na wahami pa Lusenda. Pia tutakuwa naye kijana mmoja wa huko Lusenda. Tutakuwa vilevile naye administrator wa kampi ya Lusenda, pia mfanyakazi wa CNR, na tutakuwa naye mtaalamu mmoja wa masuala ya kijamii au sociologue.
Mpendwa msikilizaji, usisite kuwasiliana nasi katika kipindi hiki kupitia namba zetu za simu ambazo ni +243 97 54 84 242. Nitarudilia namba +243 97 54 84 242. Waweza pia kutupata kunako ukurasa wetu wa Facebook ukiandika tu maoni yako. Mimi Gilen Kavira toka mji wa Goma, naye mwenzi wangu Colette Salima toka mji wa Bukavu. Tunawaletea kipindi hiki kama kawaida. Karibu na kuitegea sikio kipindi chako kipendelevu, Maoni Yako.
Na bila kukawia, msikilizaji wangu, tunampa kauli msimamizi wa vijana wakimbizi na wahami kambini Lusenda. Emmanuel, unafanyaje kwa kuepukana na kuwaziana vibaya, mambo yanayosababisha kutokupata kazi sehemu fulani au kuoa wanawake wa kabila zingine, japokuwa wewe vilevile ni mkimbizi?
Kuhusu hii mambo ya kuwaziana, ni kweli kuangalia tangu kambi ilivyofika hapa na kwa siku ya leo kuna utofauti, ila matatizo yote hajaishi. Kuwaziana, watu wengi wanawazia wenzao makosa fulani, ikiwa ni mkimbizi anawazia mkongomani makosa fulani, ikiwa ni mkongomani anawazia makosa fulani mkimbizi. Ukiangalia vizuri, mkimbizi mkongomani plito akifika shambani akikuta shamba yake imengoleka kama ni ya miogo au imeibiwa kwa kiasi fulani, mawazo yake ya kwanza anampeleka kwa ule mkimbizi ambaye yeye hana shamba ya kulima. Ikiwa kuna tatizo fulani, inaenda mtu mambo ya kwanza ya kuwaza anawazia ule mkimbizi Mrundi ambayo yuko huku, na pia wakimbizi wanawazia wakaji ya kwamba wao ni watu wabaya, hawapeaki kitu. Tulipata ile neema ya kuelewa ya kwamba sisi wote tuna makosa fulani, na ikitokea kosa fulani usije ukajikamatia maamuzi peke yako. Na tukiwa tunajikuta michezo mbalimbali ya futboro, ya kuigiza mu masomo, tukaona ya kwamba ni vema tukae pamoja na tuache ile mambo ya kuwaziana ya kwamba sisi wakimbizi hatutapata ile zawadi ya wazazi kama naenda kutafuta mwanamke na tunapendana, ile ya kutoa sawa vile mahali ili nipate mwanamke tuoane. Ile saa ilionekana ya kwamba nayo inaogopesha wakimbizi sana kusogelea wanawake wa Kongomani.
Wa hapa karibu. Lakini tukaona ya kwamba Wakongomani wao, wanaume Wakongomani pia wanaoa wanawabeba nje, wenyewe wanabakiana nao humu.
Tumepata fursa pia ya kukutana naye kijana Lungwe Mlondani, ni raia Mkongomani pia mkaaji wa Lusenda anayefanya kazi zake za salon. Lungwe, wewe kama kijana unafanyaje kwa kusaidia vijana wenzako wakimbizi kukabiliana na hali za kuwaziana vibaya na kusingiziana?
Hapa Lusenda kuna watu ambao labda wanazungumzia wengine vibaya. Kuna matukio ambayo labda yanatokea kwenye kambi pale, alafu wanaongelea kwamba ni Wakongomani ndio wanasababisha vile. Naweza pana mfano kidogo, wakati mkimbizi mmoja amefariki pale, wale wakimbizi mle wataongea kwamba wapo ni Wakongomani ndio ambao wanafanya vile. Wakongomani vile vile ambao wanafanya kama tuseme, kunatokea muda ambao wanapora na kile kitu wanafikiria kwamba ni wakimbizi vile vile ndio ambao wanafanya vile. Hali kama zile inabidi tuziache. Hali zile ni vibaya sana. Kwa hiyo watu inabidi kwanza wakuwe na chunguza, wanapatia serikali kazi zao, inaweza kuwa poa zaidi kuliko kuwaziana vibaya.
Mpendwa msikilizaji, tubaki katika eneo hilo tu la Kivu Kusini. Tulikutana naye administrator wa kempi ya Lusenda, pia mfanyakazi kunako CNR kwa urefu Commission Nationale des Refugies, Bwana Didier Numbi wa Numbi. Bwana Didier Numbi wa Numbi, tunatoka hivi kufata mifano mbili inayoonyesha wazi namna mambo yanapitikana huko. Je, tunaweza kusema kama waami na wakimbizi wanaendelea kusema vibaya juu ya wengine na kusingiziana katika jamii?
Kwa mtazamo wangu hapa Lusenda, wakimbizi na wakongomani waliopokea au wakimbizi wanaishi vizuri kwa kijumla. Ni wazi kuna kuwaka tumashida kidogo kidogo yenye haikosaki kati ya watu, na ile mashida wakubwa wa miji wanashughulikia. Tena unapoangalia tangu 2015 wakimbizi wafike hapa, utaona humu mkambi muko bakongole na muko bakongolezi. Unapofuata kwa karibu, weye mkongomani mwanaume, wewe mkongomani mwanamke, unajikuta je hapa mkambi, unasema hapana, mimi nimeoa Murundi kazi au mimi nimeolewa na Murundi, na ndio maana niko hapa mkambi mkadri ya reunification familiale. Nikusema kama hakuna ile shida ya cohabitation pacifique yenyewe inaweza kuzuia Wakongomani na Warundi waikae pamoja.
Je, wakimbizi na wahamiaji wa déplacés internes wanafikia kuwaza kwamba wanabaguliwa wakati wanatafuta kazi na kuikosa sababu wao sio wenyeji wa eneo hili?
Kwa mambo ya makazi, unajua humu mtu Mkongo mambo ya kazi chômage, taux ya chômage iko juu sana na inafrappe na sisi Wakongomani, inafrappe na pia ba étranger benye kwa kwetu. Alors patata na makazi ingine ya kidogo kidogo, kwa mfano hapa ukisema uende kwa masomo utakuta walimu Warundi wapo wanafundisha. Ukasema tuseme kazi ya kimotari, majorité ya bamotari hapa kwetu hapa, ukishuka hapa ku parking yetu ya Lusenda hapa, majorité ya bamotari ni ba Burundi. Unaona? Ukienda ngambo ya Baraka kumakalunja kule kumanini, bali kufanya mabriki, kazi ya mabriki, majorité ni Warundi. Hakuna Warundi wenye kubaguliwa, hapana, wanapewa ile opportunité ya kuweza kutumika kwa sababu wanajisentir huru. Kitu kinakataziwa ni kuona mkimbizi anajiingiza mambo ya politiki, ni muhimu vingine vyote madroit yote économique, socio, culturel, na mkimbizi naye ile madroit naye anaipata. Ukienda kwa mfano leo siku ya tatu, ukienda kusoko hapa chini kusoko ya Muungano utakuta ba réfugiés biko pale. Ukaenda ku plage, mambo ya kuvua samaki tu sasa, utaona ba Burundi na ba Burundezi biko pale, ba mama Barundi kazi banaenda kulangula masamaki yabo nini. Donc j'ai l'impression que quand même mambo yapo mazuri.
Na Na sasa tujielekeze huko Kivu Kaskazini ambako tumezungumza na mtaalamu wa masuala ya kijamii Seko Baige Nowe. Kama vile mtaalamu wa maswali ya kijamii, je, hali za kusingiziana na kusemana vibaya kwa kundi moja au lingine inaendelea kudumu katika jamii au kuna mabadiliko fulani?
Stereotype ni hayo maneno ama mashtaki ya bongo ambayo mtu anaweza kutia kumwingine ama kuvalisha mwingine yasiyokuwa ya kweli. Yanakuwa yanaonekana mara mingi ndani ya société. Mtu anaweza kushitaki mwingine kupitia kabila yake ama hali yake ya kusema na kumuvalisha kosa fulani kwa uongo. Ndiyo ziko zinapunguka kwa sababu contrairement na hii mwezi mbili tatu yenye napita, kwa sasa sisikie tena nyimbo zikiimbiwa ndani ya majamaa ama barabarani, nyimbo ambazo zilikuwa zinaomba watu kujiattaquer kuma kabila fulani fulani ama kwa watu fulani fulani, nasikia zimepunguka. Na pia kwenye maréseaux sociaux naona hiyo mamessage ambayo ilikuwa inaomba watu kujiattaquer kwa wengine ama kwa makabila fulani fulani, sizisikie, hazionekane tena, hali ambayo inaweza kutuacha tukubali kwamba hiyo ma stéréotype ziko zinapunguka kwa sasa.
Na kwa upande wako unadhani kwamba nini inaweza kufanyika kwa upande zote ili kwamba hizo mastereotypes zikuwe surmonte?
Ma stéréotype ili zikuwe surmonté ku ngambo yote ama kwa upande yote, mimi nitaweza omba government kwanza ya Congo na wapartenaire wake wainitier campagne médiatique kufundisha watu kuwa na esprit critique, kwa sababu hiyo mastereotype inazaliwa na effondrement ya sens ya analyse wala ya sens ya esprit critique. Kuona sisi tunakuwa katika hali wala environnement ya vita wakati yote, watu wanakuwa na sasa, ili turudishe watu kwenye mustari ama kwenye réseau, government yalipashwa kuinitier makampagne ya sensibilisation juu ya esprit critique, yani mtu mwenye anakuwa na ile sens ya analyse haezi kujitupa kuma shtaki ya bure ama kuma shtaki yenye haina fondement. Kungambo ya population tukubali kupigana na magumu ama hali ya vita wote pamoja, wakati kunakuwa unité ndani ya population wala communauté zote zikikamata hiyo tatizo kama tatizo ya watu wote, tatizo yanaweza kuisha kwa mara moja.
Na mbele ya kumaliza, tunarudi mara tena kwako Didier Numbi wa Numbi. Nakumbusha kuwa wewe ni mfanyakazi kunako CNR. Kipi kifanyike ili kusaidia wahami na wakimbizi kwa kuepuka hiyo hali na kuishi vizuri na wengine?
Ni kusema tu kama tunaendelea kuencourager ndugu zetu wa Kongomani waendelee na ile roho yetu nzuri sisi wa Kongomani ya kupokea wageni na kukaa nao vizuri, donc ile cohabitation pacifique, na vile vile kama vile wa responsable wa réfugiés tutaendelea nao vile vile kuwasensibiliser wa réfugiés nao wajicomporte vizuri hivi wamérite ile cohabitation pacifique kutokana na sisi Wakongomani.
Barabara kabisa, msikilizaji mpenzi, ni hapo ndi tunakomesha makala yako mazuri haya, Maoni Yako. Leo tumezungumzia mada isemayo namna gani vijana wahami na wakimbizi wanaweza kuepukana na hali ya kuwazia wengine kwa visingizio vibaya katika maeneo yao. Usisite kututumia maoni yako kwa kile ulichokisikia. Tuma ujumbe wako kupitia namba zetu za simu 09 75 48 42 42. Pia ziko kwenye WhatsApp. Waweza pia kutupata kunako ukurasa wetu wa Facebook ukiandika tu maoni yako. Gilen Kavira alikuwa kwenye mpini wa mashua toka mjini Goma, na hapa Bukavu mulikuwa nami Colette Salima. Tunakushukuru na kukutakia kila laheri. Alamsiki.